Siku ya jana kumekuwa na picha nyingi na video ambazo zilikuwa zikimuonesha Wema Sepetu ambaye tunajua ni mrembo in town, au sio? Peace ya 255 kutokea Bongo. Sasa picha hiyo ya Wema Sepetu ambacho kilikuwa kinazua gumzo katika muonekano wake, namna ambavyo makeup artist wake aliweza kumtengeneza, au sio? Sasa issue ama story kubwa ikawa ni namna ambavyo alikuwa ameapia kwamba makeup artist wake ni kama alizingua hivi kutokana na muonekano wake. Makeup ilizidi kipimo, yani kama ni ugali basi maji yalizidi unga, au sio? Ama unga ulizidi maji. Sasa ambacho kinatokea ni kitu gani? Ndo ambacho kimehappen kwa mwanadada mzuri mrembo na Miss Tanzania wa miaka hiyo iliyopita, Wema Isaac Sepetu, au sio bwana? Sasa Wema Sepetu hili swala hajalifumbia macho, na kupitia kurasa yake ya Instagram ameweza kupost picha ambayo ilikuwa ikimuonesha na makeup yake, and then katika caption akaweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa na majibu ya muonekano wake. Sasa katika caption ambayo ameandika hapa, ameandika kwamba nichukue nafasi hii kusema alhamdulillah kwa kila kitu. Mwanangu, kama tulivyokubaliana, hakuna kupoa wala kuboa, na ukanitendea haki kwenye swala la nguo. Umeua sana baby. Akamtagi pale ambaye ni designer wake, and then akaendelea kusema kwamba ila Janeti wangu jana mkono kidogo ulienda mrama kwenye swala la makeup. Kiukweli ngoja nikae kimya. Akamtagi pale, lakini pia akamaliza kwa kuweka emoji. Kwanza kope vipi hapo ilivyokaa? Inatokeaga lakini sio kila siku sikukuu. Aliweza kumaliza hivyo. Sasa haya ni majibu tu ambayo Wema Isaac Sepetu aliweza kuyatoa kutokana na kile ambacho watu wengi walikuwa wakikiuliza. Makeup artist wa Wema Sepetu ni kama amezingua katika swala hili. Hili sio swala la kwanza kutokea kwa baadhi ya masuperstar. Hata katika intro ya nyimbo ya Alikiba ya Mahaba, kipande kile cha video kilizua gumzo sana kutokana na muonekano wa Alikiba ambavyo alikuwa ameonekana. Makeup ilizidi kipimo bana. Sasa ndivyo ambavyo imeweza kutokea kwa Wema Sepetu hapa, lakini pia Wema amekuja kutu address na kutusanua kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Yeye amemuia radhi akasema kwamba sio kila siku ni sikukuu, mkono huo unateleza mara moja moja, au sio bana? Sasa katika comments walikuja watu wengi, alikuwepo Diva the Boss, yeye aliandika me love, akamtagi Wema Sepetu akaweka emoji ya love. Lakini pia alikuja Janet Jackson 752. Sasa sijui huyo ni peji rasmi ya Janet ambaye Wema Sepetu anamzungumzia hapa. Yeye alikuja kuandika kwamba mimi kama mpaka makeup nilishakuambia Wema wangu uwe na gundi ya ziada. Unaona sasa imekaa kama inapeperuka, kumbe ni kweli inapeperuka, kika emoji fulani. Sasa sina uhakika kama ni peji ama ni profile rasmi ya Janet ambaye Wema Sepetu amemuaddress hapa kama makeup artist wake. Inawezekana kukawa ni comment ya shabiki tu ambaye yeye kwa sababu anafanana na jina basi amekuja ni kama kumdhihaki hivi Wema Sepetu. Sasa wengi walikuja hapa na hata katika replies walikuja kumreply Janet hapa. Mwingine akaweka emoji ya love, mtu mmoja anaitwa Angel Tascovia, lakini pia mwingine naye alikuja kuweka emoji ya kucheka. Sasa inawezekana ni jokes tu kwa sababu Wema Sepetu na mashabiki ambao wengi wanamkubali na wengi wanamfanyia utani kutokana na yeye ambavyo anaishi nao. Nini mtizamo wako kutokana na makeup ama jibu la Wema Sepetu kutokana na hiki ambacho kimezua gumzo katika mtandao wa kijamii hususan wa Instagram? Weka mtizamo kwenye comment section hapo, lakini nikusanue tu kwamba sehemu pekee ya kupata burudani na taarifa zote za kimatukio ni hapa Mwendokasi TV. I'm sign out mpaka wakati mwingine, bye bye.